Good morning and praise the Lord. Welcome again to our program, Morning Decree. I believe that God blessed you yesterday and the other day that we were coming to you. And I believe also today God is going to bless you. He's going to minister to you. Remember, my names are Apostle James Mabwa. I'm an apostle of Jesus Christ. I am the leader and the founder of Victory Gospel Apostolic Church. Our church is located on your way to Rosterman, opposite Holy Angels Catholic Church, behind Joyland Homes in Kakamega County. Welcome, karibu sana katika ibada zetu na Mungu atakubariki sana. Unaweza kunipata katika YouTube. You can get me on YouTube, Apostle James O. Mabwa. Subscribe and like, and the Lord God will bless you. And also, I am on Facebook. I am on Facebook, James Mabwa, Apostle in bracket. And my number is 0720 225 3377. 0720 225 377. God is going to bless you. We are talking about cultivating greatness. And in the last teaching, I said, number one thing you need is to stay under authority. Because when you stay under authority, then you will be defined. You can be defined when you stay under authority. Now, the next thing, or the second thing to become great, is working on the beauty of your heart. Working on the beauty of your heart. I want to read a scripture that looks like a scripture that is talking to women, but it is all about us. It's all about human and all the humans. I'm reading from the book of 1 Peter, 1 Peter chapter 3, verses 3. 1 Peter chapter 3, verses 3. The Bible says, verses 3, it says, okay, let me begin from verses 1. It says, likewise, ye wives, be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of their wives. Verses 2, while they behold your chaste conversation are coupled with fear, whose adornment let it not be that outward adornment of plaiting the hair and of wearing of the gold and of putting on apparel, but let it be the hidden man of the heart, in that which is not corruptible, even the adornment of a meek and quiet spirit, which is in the sight of the law of God of great price. Now, Peter is talking to the wives. He's telling them, let your adornment, kujipamba kwenu, kusiwe kwa nje, kusiwe kwa kujionyesha, kwa kusuka nywele na vitu kama hizo. Hajasema wamama wasisuke nywele, lakini anasema kujipamba kwenu ili muweze kukuwa na amani, ili muweze kufurahia ndoa. Kujipamba kwako kusiwe kwa nje kwa kumvutia mume wako, lakini kitu kinastahili kufanyika ni kwamba unastahili kujipamba kwa moyo. Uwe na moyo msafi, moyo mpole, moyo ambao hauna mambo mengi. Huu moyo unapokuwa nao ndio unao faida kubwa sana. It's great adornment before God. In other words, this is what makes God happy, because you have the beauty of the heart. Your heart has all good things. Have you ever heard somebody saying, this man, huyu mtu ni mtu wa moyo mzuri, huyu mtu ana moyo mzuri? Your heart should be so pure. Your heart should be so beautiful that even when you walk around people, because when you do that, one thing you have to realize is that men with a good heart have the key to great doors. Because when you have a good heart, then it opens many doors for you. Ukiwa na moyo msafi, watu watakupenda. You will have to call, utaita command ya watu wengi, utasababisha kupendeza wanadamu. The Bible says, and Jesus grew in stature And in favor with God and with men. So your favor with God and men can only come when you have a good heart. A heart that is so beautiful, a heart that is so good. When someone looks at you, he realizes that this person has no evil intention. There are people out here who have very bad hearts. Their heart is full of resentment. Their heart is full of bitterness. Their hearts are full of envy and many other things. I was telling people in church on Sunday, nilikuwa nawaambia ya kwamba roho ya uchawi huwa inaingia mtu na tabia. Ukitaka kujua roho ya uchawi imekuingia, number one, wakati unafurahia mtu akipata shida na unakasirika wakati mtu anafanikiwa, basi roho ya uchawi ilishakuingia. Imebaki tu wewe uende kutembea kwa boma la mganga uanze kumwambia nataka kuroga mtu fulani. Lakini mwanzo tu wakati moyo wako na mawazo yako yanakasirika wakati mtu anafanikiwa, yanakasirika wakati mtoto wa mtu anasoma, mawazo yako yanakasirika wakati unaona mtu anaendelea, basi umeingiwa na roho ya kichawi, na hiyo roho si roho mzuri. Sasa kitu unastahili kufanya, usiruhusu ikakua, maana ikikuwa kubwa itakupeleka kwa wachawi, itakupeleka kwa mganga, itakufanya umchukie jirani yako bila sababu. Kuna watu wengi hapa nje ambayo tabia zao na mioyo yao ni mibaya zaidi. Akiona mtoto wa mtu amefanikiwa, hiyo inakuwa mbaya sana kwake. Nimeona sana katika jumuiya ya Waluhya, maana mimi nimezaliwa kule. Unapata mtu anaweza kuuza ng'ombe aende aroge mtoto wa mwenzake asisome, lakini hawezi kuuza ng'ombe akasaidia mtoto wa mwenzake kusoma. Yaani unaweza pata mtu anauza shamba aende kwa mganga auwe mtu, lakini hawezi kuuza shamba asaidie mtu. Huyo ni mtu ambaye roho yake ni mbaya. Huyu mtu hawezi fanyika kitu kikubwa. Ndio maana ukienda kwa waganga, wengi wao hawana nyumba, hawana chochote. Unashangaa unaenda kwa mganga anakuambia atakusaidia kupata mali na anatafuta mali kutoka kwako. Sasa unashangaa, maana hawa ni watu ambao mioyo yao ni mibaya, wana mioyo miovu. Lakini ukitaka kufanyika mtu mkubwa, when you want to cultivate the greatness in you, you must get to a point where you have a beautiful heart. When someone succeeds, you celebrate with them. When someone is happy, you are happy with them. When someone is sad, you are sad with them. Not the other way round. I pray for you, my viewers, in the mighty name of Jesus. May God build in us a beautiful heart. Mungu aweke ndani mwetu mioyo mizuri, mioyo ya kuwapenda wao walio karibu na sisi na walio mbali na sisi. Mungu akusaidie wewe unayenitazama, ya kwamba Mungu atakusaidia, utakuwa na moyo mzuri, moyo msafi, ili ukaweze kufikia ndoto yako, ili ukaweze kufikia mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Si mapenzi ya Mungu ubaki mahali ulipo. Si mapenzi ya Mungu ung'ang'ane vile unavyong'ang'ana. Si mapenzi ya Mungu kuwe na shida ulizonazo, maana wewe umeshangaa, kwa nini mashida zimenishambulia? Why am I going through this and this? Why me? Why me? Why me? You have so many questions. Kwa nini mimi nipitie hiki? Kwa nini nipitie lile na hili? Ni kwa sababu hauja cultivate the greatness in you. You are not created a failure. Haukuwahi umbwa kuwa mtu mwenye hauna maana katika ulimwengu. Mungu amekuumba na vitu vyote na viegezo vyote na vitu vyote unavyovihitaji kufaulu katika maisha haya. Kwa hivyo wewe, kitu unastahili kufanya ni wewe ukae chini ya mamlaka na uwe na moyo mzuri. Ukiwa na moyo mzuri, Mungu atakuja kukuinua, maana hicho ndicho kitakachokufanya kuinuliwa. Wakati una moyo msafi, hakuna mtu anaweza kupata shida ya kukusaidia. Wakati una moyo mzuri, hakuna mtu anaweza kukupita wakati ambapo uko na shida. Ukiwa na moyo mzuri, hakuna vile mtu atashindwa kukushika mkono ufike mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Na kuombea Mungu akusaidie. Bwana atie moyo msafi ndani mwako. Mungu akuwekee moyo msafi ili kwamba ukafanyike mtu ambaye unaweza kufanyika kile Mungu amekusudia ufanyike katika maisha. Jambo la tatu ni kwamba learn from those who went ahead of you. Maisha ni shule. Maisha ni shule. Na kwa sababu maisha ni shule, Lazima tujifunze kila siku, na hakuna vile unaweza jifunza peke yako. Unaweza tu kujifunza kutokana na watu wengine. Kuna watu waliokutangulia katika maisha, na ndio sababu mimi nataka niambie vijana mnaonisikiza, vijana ambao ni majenzi na vijana ambao ni wadogo ambao mnatoka shuleni, nataka uelewe ya kwamba mahali unaona ukiwa umepanda juu ya miti, yule aliyekutangulia anaona akiwa ameketi. Kwa maneno mengine, jifunze kukaa chini ya wale waliokutangulia. Jifunze na maisha ya watu wengine. I have always told people, the failure of another pastor should not be at my topic. Mchungaji mwingine akianguka haitakani kukuwa topic yangu, lakini inastahili kukuwa mafunzo yangu. Ukiwa umekaa chini ya mhubiri, kama wewe uko chini ya kanisa na uko chini ya mchungaji wako, mchungaji si malaika. Nataka uelewe, ndio sababu anaitwa man of God. Yani inaanza na man, which means ni mwanadamu, lakini ana Mungu, amesaidiwa na Mungu. Na kwa hivyo kitu unastahili kufanya ni kwamba lazima kwanza uelewe kwamba ni mwanadamu na anaweza kosea, na anapokosea haitakani kukua jambo la kulizungumzia ama kulifundisha watu, lakini ni jambo la wewe kujifunza na kujiambia, nitakapofanyika mtu kama huyu nitaepuka hiki na hiki. Unapofuata mtu ambaye amekutangulia utaepuka makosa mengi sana, na pia utajifunza mambo mengi na inakuwa baraka sana. Nasoma kitabu cha Proverbs chapter 11 verses 14. Proverbs chapter 11 verses 14. The Bible says, where there is no counsel, where no counsel is, the people fail. But in the multitude of counselors there is safety. Mahali hakuna uongozi, mahali hakuna mashauri, watu huangamia. People go astray. But where there is many counselors, then people are safe. There is safety. There is safety in learning from the people who went ahead of you. People who went ahead of you in marriage, you need to learn from them. People went ahead of you in ministry. Unastahili kujifunza kwa wale walioenda mbele yako kwa huduma, watu ambao wameenda mbele yako kibiashara, watu ambao wameenda mbele yako katika masuala mengi, masuala ya ulimwengu na maisha, na masuala ya maisha. Ni vizuri kuwafuata na kuweza kujifunza kutoka kwao. Kitabu cha Isaia mlango wa 51, Isaya mlango wa 51, Biblia inasema tukimtazama Abrahamu baba yetu, ambaye nilimuita akiwa peke yake nikambariki. Hivyo Mungu anaambia Waisraeli ya kwamba wamtazame Ibrahimu. Na sisi pia tuliokolewa kwa neema, basi tukafanyika wana wa Ibrahimu kwa imani. Na hivyo Biblia inatuambia kwamba tumtazame Ibrahimu aliyetutangulia, baba yetu wa imani, tumwangalie, maana yeye alipoitwa na Mungu alikuwa peke yake, lakini akatii sauti ya Mungu na Mungu akambariki baadaye. Kwa hivyo kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba ni vyema sana kuwaangalia watu waliokutangulia, watu waliokushinda kwa umri, watu waliokushinda kwa kiwango, watu waliokushinda katika mambo hapa na pale. Jifunze kutoka kwao, usiwapige vita, isipokuwa jifunze kutoka kwao. Jiambie, mimi Mungu akiniinua katika hiki kiwango, kuna mambo nitaepukana nayo, kuna mambo sitayafanya, kuna barabara sitaipita. Nisikize, ukiwa unataka kuanzisha kitu chako mwenyewe bila kuangalia watu waliokutangulia, itakuchukua muda mrefu sana. Jifunze na watu waliokutangulia. Ni kama kwa mfano leo unataka kusafiri kwenda Nairobi haraka, lakini unajiambia sitapitia ile barabara walitengeneza, nitajitengenezea barabara yangu mwenyewe. Ukweli wa mambo ni kwamba utachukua muda mrefu sana ndio ufike Nairobi. Kitu kilioko ni wewe utumie ile barabara ilitengenezwa. Ukikutana na potholes njiani, unajiambia wakati nitakuwa na uwezo wa kujenga barabara, nitaepukana na hizi potholes, nitaepukana na haya mashimo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka uelewe ni vyema sana kuwaangalia wale waliokutangulia na ujifunze kutoka kwao katika jina la Yesu.
Jambo la nne, kama wewe ni mtoto, jifunze kutoka kwa wazazi wako, na kama wewe ni mtu mzima, wafundishe watoto wako, kwa sababu usipowafundisha watoto wako maadili ya Mungu, ni vigumu sana vile utafanyika kitu kikubwa. Mimi nina watoto, watoto wangu ni wakubwa, last born wangu yuko form 3 na niko na wajukuu. Mara nyingi ninapokaa nataka kukaa na wao niwafundishe wafanyike kitu kikubwa chenye mimi sikufanyika, ili nikuwe defined in my children, because most of the time parents are defined in children. Watoto wako wanaweza kununua gari hujawahi nunua. Watoto wako wanaweza kujenga nyumba hujawahi jenga. Watoto wako wanaweza fanyika kitu ambacho hukuwahi kufikiria siku moja utafanyika. Kwa hivyo wakati una invest in children, because one of the greatest place of investment is investing in your children. Mzazi unayenitazama, nataka nikuambie, don't be too busy on your children. Usiwahi kukuwa mtu wenye shughuli mingi kwa watoto wako. Wafunze watoto wako, maana unapowafunza watoto wako, kile haukukua kinaweza fanyika ndani ya maisha ya watoto wako, na hiyo hiyo ndiyo itakayofanya wewe ufanyike kile ambacho ulikuwa ufanyike ambacho hukufanyika. Kwa sababu umesababisha, it's like you have duplicated yourself in your children. It's like you have decided to put yourself in your children, that these children will rise up and become what you are not supposed to become. No, what you are, you did not become. So mimi nakuombea wewe mtazamaji wangu ya kwamba Mungu atakusaidia, utafika mahali utainvest in your children. Proverbs chapter 22 verse 6. Proverbs chapter 22 verse 6, the Bible says, train up. It says train up. In other words, mkuze huyu mtoto kwenda juu. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Train the child the way he should go, and when he grows up, he will not depart from it. Nataka kukuomba Mungu akusaidie. Chukua nafasi, invest yourself in your children. Jiwekeze kwa watoto wako, because men are defined in children. Watu hujulikana kupitia watoto. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Nina imani ya kwamba nimebariki moyo wako na nimezungumza na wewe. Mungu akubariki. Nataka kwenda kuomba na wewe, lakini kabla kuomba na wewe, nataka kukukumbusha majina yangu. Naitwa Apostle James Mabwa wa kanisa la Victory Gospel Apostolic Church mjini Kakamega. Kanisa letu linapatikana katika barabara ya kwenda Rosterman, opposite Holy Angels Catholic Church mjini Kakamega, nyuma ya Joyland Homes. Karibu sana kwa ibada zetu. Tunaanza saa 2 kila Jumapili na Mungu atakubariki sana. Unaweza nipata kwa YouTube Apostle James O Mabwa, ama kwa Facebook James Mabwa in brackets Apostle, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Nambari yangu ya simu ni 0720 225 377. 0720 225 377. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Ninaomba baraka juu ya maisha yake. Anapoanza siku, siku yake ibarikiwe, ifanikiwe na iongezeke. Bwana, naomba siku hii iwe yenye baraka kuu, maisha yake yainuliwe, kile anachotafuta akipokee, muujiza umtembelee nyumbani kwake, uponyaji umpate kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena siku hiyo nyingine. In Jesus name, amen.